Achana tuna watu wa fixation. Kuna watu ambao wanafanya personalization. Kila tatizo linapotokea, iwe kazini, iwe nyumbani, tatizo ni mimi.
Mimi hapa.
That's why kwenye relationships, Irene, unaweza ukawa shahidi. Yani unaweza umefanya kitu wewe, lakini mimi kama mwanaume nalibeba ili tu kutengeneza mazingira fulani ya kuonyesha kama uwajibikaji upo.
Lakini kwa nini umtolee mfano lakini kwa nini?
Lakini in real sense ni lazima kila mtu ajifunze kuwajibika. Being responsible ni part and parcel ya maisha. Kwa kadri ambavyo nazidi kukufunikia wewe matatizo yako, ndivyo ambavyo mimi nashindwa pia kujihudumia kwa namna moja ama nyingine. Kujihudumia vipi? Kujihudumia kwa kutambua hisia zangu, kujihudumia kwa kutazama mitazamo yangu, kujihudumia kwa kutazama namna ambavyo nina behave. Na ndio maana huwa nawaeleza watu, process ya commit suicide sio ya usiku mmoja. It's not an overnight process. Na huo mchakato unaweza ukachukua hata mwaka, yani bado mtu tu anachakata process ya kucommit suicide. So inapofikia point sasa nafanya attempt kwamba sasa leo ndo naenda kufanya attempt is something else. Then na nikitaka tuiweke sawa, tunaanzaje kwanza watu wanaanza kuwa na suicidal ideation. Ndo hizo mawazo ya kufikiria kujiua, and sometimes mtu anaweza hata picture anajiua vipi, panao picture anakwenda kujitupa baharini, panao picture anakwenda kujirusha kwenye gorofa, anachukua bastola yake anajipiga risasi na mambo kama hayo.
Ndio.
Ikitoka hapo mchakato unaendelea kwa sababu bado mwitikio wake wa ndani haujapata majibu ya nini afanye. Ndo kama hivyo mtu ameamua kuwa silent, inakwenda kutengeneza sasa suicide attempt. Hiyo attempt inakuwa ni wapi? Itakuwa kule ambako alikuwa amepa picture.
Anawaza.
Kwa ambaye atafanya na asifanikiwe, it's very okay, lakini kitanzania utakutana na mkono wa sheria.